Mtazamaji, karibu katika Heaven Bound TV katika kipindi chetu cha kusisitiza katika maombi. Jina langu ni Jenifer Ouna. Karibu siku ya leo. Himizo letu linatoka katika Isaya 54 mstari wake wa 10 ambaye inasema, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wewe wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemu. Bwana akapewe sifa. Neno ile ambayo tumesema ni kwamba Bwana anasema ya kwamba milima itaondolewa na vilima vitaondolewa vyote, bali wewe uliye wake hautaweza kuondolewa, na agano lake la amani ambaye ameweka halitaweza kuondolewa tena. Utakaa na hilo agano. Basi asubuhi ya leo nashukuru kwa sababu ya neno lake, na lengo letu ni ya kwamba Mungu, upendo wa Mungu wetu unatosha. God's love is sufficient. Na tutaona neno hili katika Maombolezi 3 kuanzia 22 hadi 26, na nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Wacha basi tukasome. Ni huruma za Bwana ambayo ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wake ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumainia yeye. Bwana ni mwema kwa hao wamngojao, kwa hiyo nafsi itakayomtafuta. Ni wema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Haleluya! Neno la Bwana likaweze kubarikiwa siku ya leo. Neno hili ambalo ni la Bwana linadhihirisha katika maisha yetu upendo mkuu wa Bwana. Katika maisha yetu Bwana ameweza kutuokoa kupitia upendo ambaye alidhihirisha kwa Yesu Kristo. Wakati tulipokuwa tumepotea na tumezama katika dhambi, Mungu aliweza kutuona na zile dhambi zetu zote akatuhurumia, na rehema zake ni za ajabu, akaweza kuturejesha kwa njia zake, maana tulikuwa tumepotea. Hakika ninaposema upendo wa Mungu, upendo wa Mungu ni dhihirisho kubwa. Upendo wa Mungu ni mkuu, hata huwezi umaliza kuelezea. Lakini siku ya leo nataka tu nikaweze kunenea mpendwa ambaye unaweza sikiliza na kutazama ya kwamba upendo wa Mungu ni wa ajabu. Upendo wa Mungu haukomi. Upendo wa Mungu hauishi katika maisha yetu. Oh, haleluya. Unapomtazama neno la Mungu, hakika unautafakari vizuri, utaona ya kwamba Mungu anatupenda sana, na hakika ametudhihirishia na akatuonyesha upendo wake, na kupitia kwa Yesu Kristo na damu ya mwana kondoo ambaye ilimwagika msalabani tukaweza kusamehewa dhambi. Ni dhihirisho kubwa sana ya upendo wake. Upendo wake wa Mungu ni wa kila siku. Neema zake anatujalia kila siku. Anatupenda sana, yani mno. Yani upendo wake ni wa ajabu katika maisha yetu. Haleluya. Usikubali yaliyotendeka jana yakaweze kukuweka chini, kwa sababu neema zake ni jipya kila siku. Siku ya jana imepita, haitarudi tena, na ndiposa usimame wima kwa neno lake na ahadi zake ambaye ametuahidia. Mungu wetu ni mwenye rehema nyingi. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu anatupenda sana, na upendo wake ametumwagia, ametumiminia, na upendo huu utakaa daima milele. Ni sisi tukae karibu na huu upendo. Nimesema ya kwamba, anasema ya kwamba vilima vitaondolewa na milima zote zitaondolewa, lakini anasema bali upendo wangu kwako hautaondolewa, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana. Bwana mwenye rehema anasema ahadi zile ametuahidi, Katika neno lake. Hakika tushikilie hizo ahadi, kwa sababu hataziondoa. Ni sisi tushikilie hizi ahadi, ni sisi tutembee na hizi ahadi, ni sisi tutamke hizi ahadi ametunenea, zikaweze kudhihirisha katika maisha yetu, zikaweze kufanya kazi katika maisha yetu. Yeye anangoja na anafuatilia neno lake akaweze kulitimiza katika maisha yetu. Kwa hivyo anaposema neno lake ni ndio na amina, na ni sisi tutajisimama imara, tusimame wima katika neno la Mungu, na tuchukue neno la Mungu tukaweke ndani letu, likafanya kazi ndani yetu, likajae kwa wingi ndani yetu, to dwell in us richly. Ndiposa neno linapojaa ndani yetu, hakika tutaenenda na neno lake na tutaenenda na ahadi zake, ambaye ahadi zake ametuzisia. Yeye sio mwanadamu akaweza kubadilika. Mungu anatujalia mema, Mungu anatuwazia mema, Mungu anaona mbele yetu, anaona makuu yale ameweka mbele yetu. Ni sisi tunapokumbwa na maneno tunakaa tuli, tunasahau upendo wa Mungu, tunasahau ahadi za Mungu, alafu tunajipata ya kwamba tumekaa mahali pale tukiwaza na kusononeka. Upendo wake ni wa ajabu wapendwa, upendo wake haukomi. Usikae ukasononeka, usikae ukakubali mambo yaliyotokea, mambo yale ya kale yakaweza kukuweka chini. Inuka, maana hata ukisoma katika Isaya 40 Isaya 43 pale mstari wa 14 unasema ya kwamba atisahau yale yaliyopita, usikumbuke yale yaliyopita, usikumbuke yale mambo ya zamani, kwa sababu ninaenda kuchimbua mambo mapya katika maisha yako, mambo ambayo hata wewe mwenyewe haufikirii, mambo ambayo hata hujawahi yawazia, mambo ambayo hata wewe mwenyewe haujayaomba, kwa sababu ni Mungu mwema, ni Mungu anayetupenda, ni Mungu anayetujali. Ahadi zake ni za ajabu, ahadi zake ni za kweli katika maisha yetu. Na ndiposa anazidi akisema ya kwamba hata katika jangwa anaenda kutengeneza njia na anaenda kuchimbua mambo mapya. Katika hali ulio nayo inaweza onekana ni jangwa kubwa sana, lakini anasema ukiwa katika hilo jangwa anaenda kuchimbua mambo makuu, anaenda kutenda mambo ambayo hauamini, anaenda kuchimbua visima katika jangwa ambayo inaonekana ni ngumu sana, haiwezekani. Anaenda kutengeneza highway, njia kubwa katika jangwa ambayo inaonekana haiwezekani, kwa sababu yako, kwa sababu ya upendo ambaye anakupenda, kwa sababu yako ameahidi anaenda kukuinua tena, anaenda kutoa vilima na milima ambayo zimekaa mbele yako na itakuwa tambarare. Basi jipatie moyo asubuhi ama siku ya leo, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, na Mungu wetu anaponena habadiliki. Upendo wake ni wa ajabu. Mpendwa, sijui ni nini imekuweka chini, sijui ni mambo gani uliyoyafanya hapo awali na bado unayakumbuka. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Mungu Bwana ametukomboa, na alipotukomboa alisahau yale ulikuwa umefanya, alisahau yale mambo ulikuwa umepitia, alisahau yale mambo ulikuwa umetenda. Dhambi zako alizimaliza zote pale msalabani. Basi ni wewe ujitie nguvu, uinuke na kuamka na kumkumbusha ahadi zake katika maisha yako. Na Mungu wetu ataenda kukuonekania, ataenda kukutenda mema, kwa sababu ni Mungu wa ajabu na ni Mungu anayekupenda. Upendo wake ni wa ajabu, upendo wake ni mwingi wa ajabu katika maisha yake, katika maisha yetu. Na basi hivyo mpendwa, unaposikiza ujumbe huu, unaposikiza siku ya leo, jipe moyo, ujue kwamba yale ya jana hayatakusaidia. Wacha kushinda ukikumbuka, wacha kutafakari ya jana. Tafakari neno la Mungu ambaye linakuambia kwamba anakuwazia mambo mema siku ya leo, anakuwazia mambo ya ajabu siku ya leo, anaenda kufungua visima, anaenda kuchimbua visima katika jangwa. Mahali pale ulipo, Mungu anaenda kukuonekania. Mahali hapo tu ulipo, unaona ni ukame, unaona kumekuwa ugumu, unaona ni kama mifupa mikavu, anaenda Tengeneza njia ambaye utaweza kupitia. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, mtazamaji, na kuomba ya kwamba siku ya leo jipatie moyo, wachana na mambo yaliyopita, hayatakusaidia katika maisha. Shughulika na leo na kesho, kwa sababu Mungu amekuahidi, anajua kesho yako na kesho yako itakuwa bora kushinda jana. Kwa hivyo jipatie moyo, wacha kutazamia yale yaliyopita, hayatakusaidia, yatakufanya ushushwe moyo, yatakufanya ukae mahali pale, yatakufanya uwaze mengi, yatakufanya urudi nyuma. Lakini yeye anatuambia kwamba anatuwazia mambo mema na anatuwazia mambo ambayo si ya kutuangamiza, lakini mambo ya kutuelekeza mbele, mambo ambayo ni mema, ambayo hakika anatuwazia. Nikirudia ule mstari unasema ya kwamba ni huruma za Bwana kwamba hatujaangamia, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku, kila asubuhi uaminifu wake ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hivyo nitamtumainia yeye. Inamaanisha nini? Nafsi yangu ikaweze kumtumainia Bwana, nafsi yangu ikajue ukuu wa Bwana, nafsi yangu ikaseme ahadi za Bwana katika maisha yangu. Yaani ninenee nafsi yangu ukuu wa Bwana, nikaweze kutumainia, nafsi yangu ikaweze kumtumainia Mungu, nafsi yangu ikajua ya kwamba upendo wa Bwana haukomi. Na hakika unapofanya hivyo utapata ya kwamba mambo yako yataendelea vizuri. Ndiyo, sijui umekaa katika hiyo hali kwa muda gani, sijui umefikiria mambo ya kale kwa muda gani, lakini siku ya leo anakuhimiza kwa sababu ni Mungu wa urejesho. Upendo wake ni wa ajabu juu ya maisha yako, na anasema ya kwamba anakuja kutimiliza yale ambaye amekuahidi katika maisha. Basi mpendwa wangu, ukaweze kuinuka siku ya leo na ujasiri ya kwamba Bwana anaenda kuonekana na anaenda kutendea. Hakika upendo wake umedhihirisha katika maisha yetu. Hakika ndiyo sababu hatujaangamia, vile amenena katika neno lake. Upendo wake wa ajabu na rehema zake ndizo zimefanya tungali tulipo, ungali uko siku ya leo kwa sababu ya upendo wake na hakika na neema zake na rehema zake za ajabu katika maisha yetu. Basi mpendwa msikilizaji, naomba ya kwamba ukaweze kutulia na kujipa moyo na kuinuka tena na kuomba Bwana na kumkumbusha ahadi zake katika maisha yako, na ataenda kukubariki, ataenda kukuinua. Isaya anasema ya kwamba hata milima zitaondoka, zote zitaondoka na ataweza kuisawasisha, lakini hayo mambo mengine na upendo wake utabaki, ambayo amani ameweza kukuahidi katika maisha yako. Anataka ukatulie chini ya hiyo amani, na Mungu wetu anaenda kutenda mema, anaenda kubariki, anaenda kuinua, anaenda kukubariki na kukuongoza katika hali zote ambazo unaenda kutenda siku ya leo. Basi mpendwa, mtumainie Mungu siku ya leo. Hakika Mungu wetu ni wa ajabu. Hakika Mungu wetu mambo yake si ile ya jana. Yeye anakuwazia mema, anajua mahali unaenda, anajua mahali umetoka. Kumekuwa na uzito mwingi, kumekuwa na mambo ambayo umepitia magumu, lakini yeye anakuambia siku ya leo ninaenda kukuonyesha upendo wangu wa ajabu na naenda kudhihirisha katika maisha yangu, kwa sababu hakika neno langu ni jipya kila siku. Neno la Mungu ni jipya, na leo amekuamini, amekutumainia kwamba umtumainie. Anakuambia kwamba umtumainie katika hali zote, na anaenda kuonekania kwa sababu rehema zake ni za ajabu. Mpendwa, uko mahali hapo, sijui mambo umepitia, lakini amini Mungu siku ya leo, kwa sababu anasema anaenda kutenda mambo mapya katika maisha yako ambaye hata huyajui. Anaenda kutengeneza njia mahali panaonekana hapana njia. Anaenda kufungua milango mahali inaonekana milango haiwezi kufunguka. Anaenda kufungua kazi ambaye haujafikiria. Anaenda kufungua biashara ambaye huku unatarajia. Ulikuwa unaona tu hiyo biashara yako ni kidogo, anaenda kuipanua na itakuwa kubwa, kwa sababu ni Mungu wa ahadi zetu, na ni Mungu ambaye anaposema habadiliki, siye si mwanadamu. Asante Mfalme, haleluya, kwa sababu ya neno lako. Basi mpendwa, ninakusihi tukaweze kwenda pamoja katika kipindi cha maombi, tukaweze kuomba Mungu wetu akaweze kutuonekania siku ya leo Na mchana wa leo, kwa sababu ni Mungu mwenye rehema. Wacha tukaweze kumtanguliza kwa mambo yote ambayo tunaenda kufanya siku ya leo, na anaenda kutubariki. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Mfalme. Wewe haulinganishi na yoyote Jehova. Jina lako ni ngome imara, jina lako liko juu ya majina yote Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, umetuahidi mambo ya ajabu katika maisha yetu. Upendo wako umejidhihirisha katika maisha yetu, jinsi umetuokoa Mfalme mwema. Neno lako limesema ya kwamba kwa sababu ya rehema zako za ajabu ndiposa hatujaangamia Mungu wetu, na ndiposa tuko hai siku ya leo Jehova. Umetugirimia maisha ya ajabu kwa sababu tu ya neema zako na upendo wako wa ajabu juu ya maisha yetu. Asante Mungu wetu, sio kwa sababu ya uwezo wetu, lakini imegharimu mkono wako mtakatifu, sio kwa sababu ya bidii zetu, sio kwa sababu ya sisi kuamka mapema alfajiri, sio kwa sababu ya matendo, lakini imegharimu mkono wako kuwa tuko hatujaangamia, adui hajatuangamiza Jehova. Asante Mungu wetu, tunainua jina lako, tunakutukuza, tunakuabudu Bwana, tukisema wewe unastahili, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu, tukisema hakuna mwingine kama wewe. Jina lako lihimidiwe milele, jina lako litukuzwe Mungu wa Israeli. Asante Mfalme wa amani kwa kutupatia tumaini siku ya leo, maana umenena katika neno lako ya kwamba neno lako ni jipya kila siku, na tunaenenda na neno la siku ya leo, sio neno la kutushusha la jana, sio neno la kuturudisha nyuma ya jana, lakini unatuambia kwamba tusiyakumbuke yaliyopita, kwa sababu unaenda kutengeneza mambo mapya katika maisha yetu, mambo ambayo hata hatutarajii, mambo ambayo hata hatujui, unaenda kuyatenda, unaenda kutengeneza njia katika jangwa kwa sababu yetu, kwa sababu ya upendo wako juu ya maisha yetu Bwana. Tunakuinua Mungu wetu kwa sababu we ni Mungu ambaye haupungukiwi na lolote, ni Mungu ambaye unatujua, ni Mungu ambaye unatujali, ni Mungu ambaye unatupenda, ni Mungu ambaye umetuwezesha, ni Mungu ambaye umetupa afya, ni Mungu ambaye wewe ni Mungu wa wokovu wetu. Na ndiposa siku ya leo Bwana tunainua jina lako, tukijua ya kwamba hatuwezi bila wewe Bwana, tukijua ya kwamba hakuna hatua yoyote ambaye tunaweza bila wewe Jehova. Mungu wetu na Baba yetu, wewe umekuwa mwaminifu, tumekuona Bwana. Umbali huu twasema wewe ni Ebeneza, tumeona ukuu wako na upendo wako, umejidhihirisha katika maisha yetu, umejidhihirisha katika maisha ya watoto wetu, umejidhihirisha katika maisha ya jamii zetu, umejidhihirisha katika maisha ya biashara zetu, umejidhihirisha katika maisha hata ya kazi zetu Bwana, umejidhihirisha Mfalme mwema katika nchi yetu Bwana. Na ndio Mungu wetu tunanyenyekea mbele zako tukiita jina lako takatifu, tukijua wewe ni Mungu wa wokovu wetu na wewe ndio Mungu wetu na ubadiliki Jehova. Asante Mungu wa Israeli, tunakuinua, tunakutukuza Mungu wetu, tunaimidi jina lako takatifu, hakuna mwingine kama wewe. Ni asante kwa kutukumbusha neno lako Bwana Mungu wetu na Baba yetu. Wakati mwingi tumekaa, oh King of Glory, tukikumbuka mambo ambayo hayafai, tukikumbuka mambo yaliyopita, tukikumbuka mambo maovu ambayo tulifanya, tunajihurumia. Oh Bwana, umesema hakika umetusamee, na wewe unaposamea ukumbuki tena. Asante kwa msamaha wako Bwana. Asante Mungu wa Israeli, katusamee mara tena kwa sababu ya sisi kutazama nyuma. Oh King of Glory, tunakutazamia siku ya leo kwa matendo yako makuu, tunakutazamia siku ya leo kwa matendo ya ajabu. Oh mpendwa anayesikiliza, mama huyu anayetazama, mama huyu anayesikiliza siku ya leo Bwana, oh King of Glory, unaenda kumuonekania. Baba huyu anayetazama, kijana huyu anayetazama, Mungu wetu na Baba yetu, tunakumbuka wewe ni Mungu mwaminifu. Siku ya leo unaenda kutenda, siku ya leo unaenda kutuinua, siku ya leo unaenda kutubariki, siku ya leo unaenda kufungua malango makuu, siku ya leo umetuahidi unaenda kuondoa milima, siku ya leo umetuahidi unaenda kutoa vilima vilio mbele yetu Bwana. Na Mungu wa Israeli unaenda kutuwezesha, kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa upendo, wewe ni Mungu uishie, wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu wa Elohim, wewe ni Mungu Emmanueli pamoja nasi siku ya leo. Ukatuongoze Mungu wa Israeli, ukatulinde Jehova, hakuna mwingine kama wewe, hatuwezi bila wewe Jehova, na ndiposa tunaita jina lako, oh Jehova, ukituachilia tutaangamia, tutamezwa na adui tukiwa hai. Oh Jehova, twaita jina lako. Umesema tukikuita utatusikia. Mungu wetu na Baba yetu Emmanueli, uko pamoja nasi siku ya leo na unasikia kilio chetu Bwana. Tunakuita ukatuokoe, tunakuita ukatuhurumie, tunakuita ukatusamee, tunakuita ukaturejeshe yale adui amechukua katika maisha yetu Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tumekukimbilia wewe, maana wewe ni kimbilio letu. Tumekukimbilia wewe, maana wewe ni kimbilio. Tumekukimbilia wewe, maana hakuna mwingine. Tumekukimbilia wewe, wewe ni uvuli wetu. Tumekukimbilia wewe tukijua ya kwamba majibu na suluhisho ya maisha yetu iko ndani yako Bwana. Asante Mungu wetu, asante mfalme mwema. Jina lako likaweze kuinuliwa, jina lako likatukuzwe. Hakuna wa kuinuliwa kama wewe. Oh Jehova, oh Mungu wa Israeli, Mungu wetu na Baba yetu, Mungu wa Aishie, Mungu wa Ana, uliyebariki Ana wakati alikuwa amechekelewa na Penina, wakati alikuwa amefika mwisho na kusimangwa Jehova na Penina, ukaweza kumuonekania. Unabaki kuwa Mungu wakati ule na wakati huu Bwana. Mungu wa Ana, tunaomba ukatuonekanie, ukakuje ukatubariki na kutuinua tena. Mungu wetu na Baba yetu, mfalme wa amani, jina lako likaweze kuinuliwa, jina lako likaweze kutukuzwa Bwana. Umesema unaenda kuchibua mambo mapya, jinsi ulipombariki Ana akapata mtoto Samueli, akakuwa wa baraka katika maisha yake Bwana. Nasi tunakulilia wewe Mungu uliyetenda wakati ule Jehova, ukaweze kutenda mara tena, ukaweze kutuonekania mara tena, ukaweze kutuponya mara tena, ukaweze kuturejesha mfalme mwema. Wewe ni Mungu wa mara ya pili, wewe ni Mungu wa urejesho. Oh Jehova Mungu wetu, jina lako likaweze kuinuliwa, jina lako likatukuzwe. Asante Mungu wa Israeli, sikia kilio cha huyu mama Bwana, amefika mwisho Jehova. Sikia kilio cha huyu mzee Jehova, amefika mwisho. Sikia kilio cha huyu kijana, sikia kilio cha jamii Jehova, sikia kilio cha taifa hili mfalme. Mungu wetu na Baba yetu, jina lako lihimidiwe. Umetuahidi na ukasema umeweka walinzi kando ya ukuta wetu Bwana, umeweka walinzi katika taifa letu, umeweka walinzi katika jamii yetu, umeweka walinzi katika biashara zetu, umeweka walinzi katika kazi zetu. Mungu wetu na Baba yetu, sisi ambaye tumeunganishwa na wewe, hatutachoka kuliitia jina lako, hatutachoka kukukumbusha Bwana, hadi wakati tutaimarika. Jinsi umesema tukuitie, Yerusalemu ikaweze imarika na ikaweze kuwa taa kwa wengi Jehova. Mungu wetu ukatuimarishe, Mungu wetu ukatuonekanie. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu wa urejesho, wewe ni Mungu wa mara ya pili. Oh Mungu wa Israeli, ukatukumbuke Jehova, ukatutende mema Mungu wetu, maana hakuna mwingine kama wewe Mungu wa Israeli. Tunajua kwamba hausinzii wala haulali. Mungu wetu na Baba yetu, usiku na mchana unatuangazia Bwana. Wakati kuna giza unatuangazia, unatumulikia. Wakati jua limepiga likiwa kali Baba, wewe ndio uvuli wetu Jehova. Hatuangamii kwa sababu uko pamoja nasi. Hatujaangamia kwa sababu umeweza kuwa pamoja nasi. Umetufunika ukatuweka kwa mabawa yako Jehova. Asante Mungu wetu, asante mfalme wa amani, asante kimbilio letu Jehova. Jina lako likaweze kutukuzwa, jina lako likaimidiwe. Tunakuheshimu mfalme kwa sababu wewe unabaki kuwa Mungu. Tunakuheshimu Jehova kwa sababu wewe jina lako ni ngome imara. Tumeona ukuu katika maisha yetu, umbali huu tumekuona Bwana. Kazidi kuwa pamoja nasi, kainue Watu wako Mfalme wanaonekana wamegandamizwa Jehova Mungu wa Israeli, Mungu ishie, wametafuta hali zote wakafika mwisho wao, wameinua macho yao kwako Bwana, ukawaonekania, ukawabariki, ukawainue mara tena Bwana, ukawatende mema Mungu wa Israeli. Hakuna mwingine kama wewe. Twanyenyekea mbele zako Bwana tukisema Baba, utusamehe dhambi, tusamehe dhambi na makosa. Watoto wetu wamekosa mbele zako, tunaomba Baba ukawasamehe, ukawasamehe Mungu wa Israeli. Oh Mungu wetu, vile neno lako linalosema, oh haleluya, ambaye unasema katika neno lako ya kwamba hakika sisi ambaye tumeitanishwa na wewe tutakapoomba na kutafuta uso wako na kukulilia kwa maombi na sala, utaenda kuponya watoto wetu. Baba, tunakulilia, tunakulilia Jehova, ukaponye ndoa zetu. Ponya ndoa zetu Jehova. Wapendwa wanakulilia, ndoa zao zimefika ukingoni, zinaonekana kazi zinaenda kuporomoka. Mungu wetu, Mungu uishie, ukauwaunganishe mara tena. Rejesha upendo kwa boma hii Bwana, rejesha upendo kwa ndoa hii Bwana, rejesha upendo kwa jamii Bwana, rejesha upendo kwa taifa letu, rejesha upendo kwa kanisa lako. Oh Mungu wetu, wewe ni Mungu wa ajabu, Mungu wa Israeli, tunakuomba Jehova ukatende mema, ukatuonekanie, ukatubariki Jehova. Tunakusubiri wewe Bwana, tunakungojea Bwana, hatutatoka mahali hapa Bwana, tunangoja baraka zako Jehova, maana umetuahidi tutulie Jehova, jinsi ulipoambia wanafunzi wako wakaweze kutulia hadi utawatumia Roho wako Mtakatifu ambaye ni wa kuongoza, Mfalme mwema. Nasi tunasema haleluya, Roho wako Mtakatifu wako pamoja nasi, na Mungu wa Israeli tunangoja mwelekeo wako, tunangoja kuongozwa na wewe, tunangoja kuenda na wewe Bwana. Hatuwezi peke yetu Bwana. Oh, twatoka uwepo wako Bwana, hatuwezi enenda peke yetu, maana hatutaweza Bwana. Asante Mungu wa Israeli, asante Mfalme mwema, Mungu wetu na Baba yetu, Mungu wa Israeli. Mtazamaji Mfalme na mkumbuka, ana mahitaji na hoja za mioyo yake Bwana, unazifahamu Jehova, ukamtimizie Mungu wa Israeli, ukamuonekanie Jehova, ukamtende mema Mungu wetu, ukapanue mipaka katika maisha yake, ukatengeneze hema la ajabu katika maisha yake Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, we ni Mungu mwaminifu. Asante Mungu wa Israeli, jina lako likaweze kuinuliwa, jina lako likatukuzwe. Mtazamaji ambaye ameshushwa moyo, ukamuinue mara tena Bwana. Mungu wa Israeli, amesikia neno lako, wacha Jehova ukamtende mema na kumuonekania, maana umetuahidi unatuwazia mema katika maisha yetu Bwana. Ukambariki na kumuonekania mara tena, jina lako likaweze kuinuliwa, jina lako likatukuzwe Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, ninanyenyekea mbele zako Bwana, nikiomba Mfalme mwema, Mungu wetu, na kuna hitaji Mfalme Mungu wa Israeli, kuna Ann Wanjiru ambaye amelazwa pale Thika level 5 Jehova Mungu wa Israeli, kumbuka huyu binti yako Bwana. Mungu wa Israeli, ako mjamzito, na Mungu wetu presha imepanda, tumbo yake imefura. Mungu wa Israeli, kumbuka binti huyu Jehova, mkono wako sio mfupi usiweze kumfikia mahali pale Bwana. Mungu wa Israeli, kupitia madaktari wale Bwana, jidhihirishe Mfalme wa amani. Nasema uponyaji katika binti huyu Jehova, ana akaweze kupata uponyaji Jehova. Mungu wetu na Baba yetu, mkumbuke Mfalme, ukaweze kumponya na kumuinua tena akiwa pale kitandani. Mfalme mwema, ukampigania na kumshindania Bwana, muondoe kwa kile kitanda cha mauti katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu.
Mwaminifu Jehova, sikia kilio hiki siku ya leo Bwana, ukamtende na kumuinua tena Bwana. Jamii yake mfalme wanaomba, jamii wake wako na kilio ya maombi, ukasikie jamii ya Bwana, ukaweze kumuinua na kumbariki Bwana. Hata mume wake mkononi mwake Bwana, mkononi mwako Bwana, ukambariki na kumtenda mema Bwana. Hata mzazi wake mkononi mwako Bwana, ukawabariki na kuwatenda mema. Wacha wakutumainie kwa uponyaji, maana wewe ni Mungu unayeponya na wewe ni Mungu ambaye haubadiliki. Jina lako likaweze kuinuliwa, jina lako likaweze kutukuzwa kwa ukuu wako na upendo wako wa ajabu, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Uhimidiwe milele, utukuzwe milele Bwana, na ni katika jina la mwanaye Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kuandamana pamoja nami katika maombi haya. Najua kwamba Bwana ametenda. Amini, nenda na furaha ya Bwana, amani ya Bwana, ukijua kwamba tayari Bwana amefungua malango yale yalikuwa yanaonekana magumu kufunguka, na rehema za Bwana zikae juu yako na zikuandame katika jina la Yesu, na kibali chake kiandamane pamoja naye. Na siku ya leo tunamalizia hapo nikikuambia kwamba mtazamaji, kama uko na hitaji yoyote, naomba ukaweze kuwakilisha kupitia namba unayotazama katika runinga hapo chini, na hakika tutaweza kuomba pamoja nawe. Mungu wa rehema awe pamoja nawe, akutende mema, akuongoze, akulinde. Na ni katika jina hilo ndio tunaenda tukisema ubarikiwe milele. Shalom, shalom. May God bless you.